Haleluya International inasema huko
Tunafika njia yote. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Naitwa Pastor Juliet Wabwire.
Naitwa Pastor Juliet Wabwire.
Bwana yangu ni Pastor David Wabwire.
Mume wangu ni Pastor David Wabwire.
Tunapenda Mungu sana.
We love the Lord very much.
And tunawapenda sana.
And we love you all so much.
Tunawapenda wamama wote.
We love all women.
Hallelujah. Mimi napenda wamama wote.
Hallelujah. I love all women.
And Mungu alinituma kwa wamama
And God sent me to women
kuhubiri hao injili
to preach to them the gospel na kuwainua.
and to lift them up. Hallelujah.
Hallelujah.
Before we go to the word, let's pray.
Kabla tujaenda kwenye neno, tuombe.
Loving Father, in the mighty name of Jesus, I want to thank you and I want to bless your children.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Uko hapa tayari kukutana na watoto wako na kuwagusa
And you're ready to touch them and to lift them to another level of your kingdom.
na kuwainua katika hatua nyingine katika ufalme wako.
Thank you, Lord, because you are touching everyone.
Asante Bwana kwa sababu unagusa kila mmoja.
I reduce
Napunguza, napungua ili uongezeke.
that you may be exalted. In Jesus' mighty name we pray.
Katika jina la Yesu kuu naomba.
Hallelujah.
Haleluya.
You may be seated.
Unaweza ukakaa.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
I want to thank the Lord that I'm here
Namshukuru Mungu niko hapa
and that I'm in this meeting.
na nipo katika kutaniko hili.
Yes, I hear partly Swahili.
Nasikia Kiswahili kidogo,
I may not hear everything, understand everything, but I pick everything from every message.
sisikii kila kitu, sitaelewa kila kitu, lakini napata kitu kidogo katika kila ujumbe.
I want to thank the Lord for the messages from the morning.
Napenda kumshukuru Bwana kutoka kwa jumbe za asubuhi.
I want to thank the Lord from the message from this mama.
Napenda kumshukuru Mungu kutoka kwa ujumbe wa huyu mama.
Hallelujah.
Haleluya.
I loved it.
Nilipenda.
He's encouraging us to love our husbands and to support them, and also to love each other, and to make sure that we are blameless as leaders.
Anatutia moyo kupenda waume zetu na kuwasupport na pia kupendana sisi na kuhakikisha hatuna lawama kama viongozi.
Hallelujah.
Haleluya.
I understand most of you, you are leaders.
Naamini wengi wenu ni viongozi.
Is it true?
Ndio?
Hallelujah. Most of you, you are leaders.
Haleluya. Karibu wote ni viongozi
And you are not hearing these messages for the first time.
na hamsikii jumbe hizi kwa mara ya kwanza.
Hallelujah. But these messages are building us every day and every day.
Haleluya. Lakini jumbe hizi zinatujenga kila siku na kila siku kuwa viongozi bora, kuwa watoto bora wa Mungu,
To be better leaders, be better children of the Lord, that when we finally go to the Lord,
ambapo mwisho wa siku tukienda kwa Bwana
we shall enter into glory and we shall sit with the Lord in glory.
tutaingia katika utukufu na tutakaa na Bwana katika utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
And that is why it is good for you to come and attend women meetings,
Na ndio maana ni vizuri kwa wewe kuja kuhudhuria mkutaniko ya wamama, kwa sababu mikutano hii inatuandaa
because these meetings prepare us for the glory that we need to go to.
kwa ajili ya utukufu ambao tunatakiwa kuufikia.
Hallelujah.
Haleluya.
I got born again
Niliokoka
in 1987.
mwaka 1987.
Hallelujah.
Haleluya.
87.
87.
It was the 4th April.
Ilikuwa tarehe 4 mwezi wa 4
It was 6th April,
na tarehe 6 mwezi wa 4
1987.
1987.
Hallelujah.
Haleluya.
On 4th April,
Tarehe 4 mwezi wa 4, tarehe 4
on 4th, that month, I was going to deliver baby.
mwezi huo nilikuwa naenda kujifungua mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
But my pressure rose up very highly.
Lakini presha yangu ikaenda juu sana.
Hallelujah. And the hospital I was going to deliver in,
Haleluya. Na hospitali ambayo nilikuwa naenda kujifungulia walisema hawawezi kunisaidia, lazima nipeleke katika hospitali kubwa.
they said they cannot help me. I must be taken in a big hospital. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So they got a car to transfer me to the main hospital.
Kwa hiyo wakaleta gari kwa ajili ya kunihamisha kwenda kwenye hospitali kubwa.
While I was going, praise the Lord, while I was going, I told God, because my pressure was threatening my life.
Wakati nikiwa naenda, Bwana Yesu asifiwe, wakati nikielekea nilimwambia Mungu, kwa sababu presha yangu
They were saying this woman is likely to die.
ilikuwa inapelekea mpaka wakawa wanasema huyu mwanamke anaweza kufa.
Hallelujah. So I knew I was in a very dangerous state.
Haleluya. Kwa nilikuwa najua niko katika hali ya hatari sana na nilikuwa sijaokoka.
And I was not born again. Hallelujah.
Haleluya.
My mother had told me, get born again.
Mama yangu aliniambia niokoke,
But he told me, if you get born again, never leave salvation.
lakini aliniambia ukiokoka usiiwache wokovu.
So because she told me that, every day I pushed salvation ahead.
Kwa sababu aliniambia hivyo, kila siku nikawa na usukuma wokovu mbali,
Because I didn't want to do something, I would get out.
kwa sababu nilikuwa sitaki kufanya kitu ambacho nitatoka.
I was still a young girl.
Nilikuwa bado binti mdogo, nilikuwa na miaka 24.
I was about 24 years. Hallelujah. So I wanted maybe to get born again when I'm 50.
Haleluya. Nilikuwa nataka niokoke nikifikisha miaka 50.
Hallelujah.
Haleluya.
Young girls, are you ladies, are you there younger than me?
Mabinti wadogo mpo hapa, asanteni kwa kuokoka.
Thank you for getting born again. So me, I pushed my salvation ahead.
Kwa mimi niliusukuma wokovu mbali, lakini siku hiyo waliniambia utakufa.
So that day, they told me you will die. So they transferred me to the main hospital.
Wakanipeleka katika hospitali kubwa.
So I told God, God, if you help me, if you save me, I have this baby and I don't die,
Nikamwambia Mungu, Mungu ukinisaidia, ukiniokoa, nina huyu mtoto na nisife,
I'll be born again.
nitaokoka.
And when I get born again,
Na nikiokoka
I'll serve you all my life.
nitakutumikia katika ndoa yangu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But if you let me die,
Lakini ukiniacha nikafa, nitaenda kuzimu.
I'll go to hell. My blood will not will be on you, Jesus.
Damu yangu itakuwa kwenye mikono yako Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is how stubborn I was.
Hivyo ndio nilikuwa mtundu kiasi hicho.
That even in pain,
Hata katika maumivu
I was pushing my pain on him.
nilikuwa namsukumia maumivu yangu kwa Yesu.
Hallelujah. I told him, if I die and I go to hell,
Haleluya. Nilimwambia nikifa nikaenda kuzimu,
let my blood be on you.
damu yangu iwe juu ya mikono yako.
But if I don't die and I have this baby,
Lakini nisipokufa na nikapata huyu mtoto,
I will serve you all my life.
nitakutumikia maisha yangu yote.
Hallelujah.
Haleluya.
So we reached main hospital.
Tukafika hospitali kuu.
The nurse who took me took me right to the labor ward
Nesi alinichukua akanipeleka moja kwa moja leba.
and told the doctor, this lady is on a critical condition.
Akamwambia daktari, huyu binti yuko katika hali tete, anatakiwa apeleke theater moja kwa moja.
It has to be taken to theater immediately. So they put my papers in the theater, and the doctor told them, put her at the doorway.
Wakaniweka theater na daktari akawaambia mweke kwenye mlangoni, tumalizane na huyu mtu,
We finish this person. We put the person out.
tumweke huyu mtu nje, afu tutamleta yeye ndani.
Then we bring her in. So as they were still preparing me in,
Wakati wananiandaa kwa ajili ya kuingia,
I pushed my baby from the doorway.
nikasukuma mtoto wangu.
Hallelujah.
Haleluya.
I delivered at the doorway.
Nilijifungua mlango njiani, mlangoni pa kuingia leba.
The nurses had to come and round me there, the midwives, and I delivered the baby there.
Manesi wakanizunguka, wale wakunga, na nikajifungua mtoto hapo.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory to God.
Utukufu kwa Yesu.
That was on 4th.
Hiyo ilikuwa ni tarehe 4.
So I been in the hospital on 5th.
Nikawa hospitali pia tarehe 5.
On 6th, they discharged me home.
Tarehe 6 wakaniruhusu kwenda nyumbani.
So I reached home and I said the first thing I need to do is to give my life to the Lord.
Nilipofika nyumbani, kitu cha kwanza ninachotakiwa kufanya ni kumpa Yesu maisha yangu.
Hallelujah.
Haleluya.
I had to feel that.
Nilitakiwa kulitimiza hilo.
I called the lady who was born again around.
Nikamuita binti alikuwa ameokoka, alikuwa ni shangazi yangu.
It was my aunt. I said, please lead me to salvation.
Nikamwambia tafadhali niongoze kwenye wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The gospel of salvation was preached to me by the Lord himself.
Injili ya wokovu ilihubiriwa kwangu na Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because it was an agreement.
Kwa sababu ilikuwa ni makubaliano.
It was an agreement.
Ilikuwa ni makubaliano.
Therefore, I'm here on the agreement of the Lord.
Kwa hiyo niko hapa kwa sababu ya makubaliano na Mungu.
Because I told him, I'll serve you all my life.
Kwa sababu nilimwambia nitakutumikia maisha yangu yote.
And I'll go all nations.
Nitaenda mataifa yote, nitakutumikia.
And I'll serve you. So I am here
Niko hapa
in the nation of Tanzania because of the appointment of the Lord.
katika nchi ya Tanzania kwa sababu ya appointment niliyokuwa nayo na Mungu.
Praise the Lord.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Ask your neighbor, on what appointment are you?
Muulize jirani yako, uko kwenye appointment gani?
Are you here?
Uko kwenye appointment gani hapa?
Some of you, you don't even know what appointment you are.
Wengine hata hamjui mna appointment gani.
You go with people because they are going.
Mnaenda na watu kwa sababu wanakwenda.
Hallelujah. You must have a personal relationship with the Lord.
Haleluya. Unatakiwa kuwa na mahusiano binafsi na Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Your personal relationship will matter a lot in your journey.
Mahusiano yako binafsi yatakuwa ya maana sana katika safari yako.
Hallelujah.
Haleluya.
When I was coming,
Wakati nikiwa nakuja,
they gave me a theme.
wakanipa neno au
A theme, the head of the conference, the word.
kongamano, tuseme msemo wenu wa kwenye kongamano.
Huh? Chapter 10, verse 1.
Zakaria 10:1.
Somebody read there in Swahili.
Tunaomba mtu asome kwa Kiswahili.
That is the same that was sent in my letter.
Hiyo ni kauli mbiu iliyotumwa katika barua yangu,
And I feel I need to speak about it.
na nasikia kuliongelea.
Ya 10 mstari wa kwanza Biblia imeandikwa, "Mwombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam, Bwana afanye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua, kila mtu atapewa nyasi kondeni."
The Lord of the latter rain.
Muombeni Bwana mvua ya masika, na mvua itakapokuja itaipa kila jani, itahudumia kila jani.
And when the rain comes, it will give to every grass. It will feed every grass. Hallelujah. In other Bible, they say it will give food to every person.
Kwenye Biblia zingine inasema itatoa chakula kwa kila mtu,
But King James says to every grass.
lakini katika King James inasema katika kila jani.
Hallelujah.
Haleluya.
To us, latter rain.
Mvua ya masika, kuomba mvua ya masika, mvua ya masika
Latter rain comes in March and April.
nchini kwao inakuja mwezi wa 3 na wa 4.
Hallelujah.
Haleluya.
I think even in Tanzania, there's rain in March and in April, isn't it?
Nadhani hata Tanzania kuna mvua mwezi wa 3 na wa 4, si ndio?
Yes. So there is much rain in the month of March and in the month of April.
Kwa hiyo kuna mvua ya masika mwezi wa 3 na wa 4.
And Zechariah is telling us, ask the Lord of this rain
Zakaria anatuambia muombeni Mungu hii mvua
that comes in March and April.
inayokuja mwezi wa 3 na wa 4.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Where I come from, I come from Uganda, on the Lake Victoria.
Ninapotokea, natokea Uganda, Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria,
Victoria down there near Busia.
chini karibu na Busia.
I am on the lake.
Nipo kwenye ziwa.
I was born next to the lake.
Nilizaliwa karibu na ziwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And I know that lake also comes this side, Mwanza.
Najua pia ziwa linafika hadi Mwanza.
So the month of April, when the rain comes, it comes with very nice fish.
Kwa hiyo mwezi wa 4 mvua zinapokuja inakuja na samaki wazuri sana.
There is, hello? They are very nice.
Ni watamu sana.
And you never get those fish during this time.
Na huwezi ukawapata hao samaki katika nyakati kama hizi.
If you look for that fish during this time, you cannot get it.
Ukiwatafuta nyakati kama hizi au samaki huwezi ukawapata.
It comes in the month of March and in April.
Inakuja mwezi wa 3 na wa 4.
And after May, it is gone until next year.
Na baada ya mwezi wa 5 wanapotea mpaka mwakani tena.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The month of April and March,
Mwezi wa 3 na wa 4
it is when we are growing a lot of food.
ndipo tunapokuza sana mazao.
Hallelujah. We are growing maize, we are growing Millet, we are growing sorghum, we are growing all the foods.
Haleluya. Tunalima mahindi na vinginevyo vingi, vyakula vingi sana.
Hallelujah. The rain that comes in these months,
Haleluya. Mvua inayokuja katika hii miezi tunaweza tusiipate kwa wakati huu, si ndio?
we may not grow those things. Is it true?
Mvua ya sasa hivi haiwezi kuipata, si ndio?
Hallelujah. Ladies, is it true? I want to speak to ladies that are alive.
Wanawake, nataka kuongea na wanawake ambao wako hai.
Hallelujah. I want healthy ladies.
Haleluya. Nataka wanawake waliochangamka.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So in March and April, you are going to grow almost every food.
Kwa mwezi wa 3 na wa 4 utalima kila ya aina ya chakula.
In the other months, the rain that comes, they don't grow everything.
Lakini miezi mingine mvua inayokuja haiwezi ukapanda kila kitu.
They grow very few things.
Unalima vitu vichache sana.
So the Lord is, Zechariah is telling us,
Kwa Zakaria anatuambia
ask for the rain that comes in April and March,
ombeni mvua inayokuja mwezi wa 3 na wa 4,
where you can get everything,
ambapo unaweza kupata kila kitu,
where you can get what you don't get in the other month,
ambapo unaweza kupata kila unachoweza kupata katika miezi mingine, ambapo unaweza kumwagilia kila kitu chako.
where you can water all your blessings. Ask for the blessings that comes in this month.
Omba baraka zinazokuja katika miezi hii.
Hallelujah. Praise the Lord.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Because the other months limits us.
Kwa sababu miezi mingine inatuzuia, inatupa.
Ask for blessings that you need, and that brings everything.
Omba baraka ambazo unazitaka, ambazo zinaleta kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
The blessings that Zechariah is talking about,
Baraka ambazo Zakaria anaziongelea
it is given to everyone.
zimepewa kwa kila mmoja mmoja.
Irrespective of what you are, irrespective of whether you are a younger woman, you are a big woman, you are a man, you are a boy.
Haijalishi wewe ni nani, haijalishi wewe ni binti au ni mzee au mwanaume au mwanaume mvulana.
Hallelujah. You are a sinner, you are righteous.
Haleluya. Au wewe ni mwenye dhambi au mtenda dhambi au mwenye haki, inakuja kwa kila mtu.
It comes to everyone. Hallelujah.
Haleluya.
God is not a respect of persons.
Mungu si haheshimu mtu.
He doesn't choose to give this one and not this one.
Mungu achague ampe huyu asimpe huyu.
The rains will come and it will rain for you who is born again and who is not born again.
Mvua zitakuja na itanyesha kwa wewe uliokoka na yule ambaye hajaokoka, ambaye amezeeka na ambaye ni mdogo.
The one who is old, the one who is young. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
That is why he says, ask for the latter rains.
Ndio maana unaambiwa omba kwa mvua ya masika, na inapokuja inanyeshea majani yote.
And when it comes, it waters all grass. Hallelujah.
Haleluya.
It blesses everyone.
Inabariki kila mtu.
I want to tell you, the blessings you are getting in this conference
Nataka kukuambia baraka ambazo unazipata katika kongamano hili sio za kwako tu.
is not for you alone. Hallelujah. It's not for you alone.
Haleluya. Sio za kwako tu, ni kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili ya nyumba yako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa mkoa wako, kwa kijiji chako, kwa familia yako na majirani zako.
It is for everyone. It is for your house. It is for your church. It is for your region. It is for your village. It is for your family. It is for your neighbors. Hallelujah.
Haleluya.
Your neighbors must know
Majirani zako lazima wajue kwamba ulikuwa kwenye kongamano.
that you have been in a conference. Hallelujah. When you leave this place, the rain you are receiving
Haleluya. Ukiondoka mahali hapa, mvua unaoipokea lazima imfikie jirani yako.
must reach your neighbor. Hallelujah.
Haleluya.
The things you are asking, the things you are asking
Vitu ambavyo unauliza
must reach everyone.
lazima vimfikie kila mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants us to change the whole world.
Mungu anataka tubadilishe dunia yote.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The problem with us children of God, when we receive anything good, we want to share as we are.
Tatizo letu sisi watoto wa Mungu, tukipata chochote kizuri tunataka tuchangie sisi kama tulivyo.
Hallelujah.
Haleluya.
But God loves everyone because he created them in his own likeness.
Lakini Mungu anapenda kila mtu kwa sababu aliwaumba kwa ufanano wake, aliwaumba kwa sura yake.
Hallelujah.
Haleluya.
The bishop, when he created man, he gave him to manage everything.
Na alipomuumba mwanadamu alimpa kusimamia kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
He never divided that you rule those things and this you cannot rule.
Hakugawanyisha kwamba utaongoza vitu hivi lakini hivi hautaongoza.
And the ladies, when we came in the life of a man,
Wanawake, tunapoingia katika maisha ya mwanaume
we fulfilled everything.
tunaona kama tumetimiza kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Lord, the Lord created a man
Mungu aliumba mwanadamu
and And he created in his likeness
Alimuumba kwa mfano wake
for them.
kwa ajili yao.
Hello?
Halo?
Women, you don't want to hear that.
Wanawake hamtaki kusikia hicho.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But this thing he created, it was making God very happy.
Lakini hichi kitu alichokiumba ilikuwa inamfanya Mungu awe na furaha sana,
But because man was in his likeness and in his kind, so he had something that makes him happy.
kwa sababu mwanaume alikuwa na mfanano naye, akawa na kitu ambacho kinamfanya afurahie.
Hallelujah. God created the woman, and that woman was making him happy.
Haleluya. Akaumba mwanamke na huyo mwanamke alikuwa anamfurahisha.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
After the woman had made God happy,
Kwa baada ya mwanamke kumfurahisha Mungu,
he said, yes, Adam will like this.
akasema kweli Adamu atapenda hii.
Adam will like this one.
Adamu atapenda hii.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
If this one has made me happy,
Kama huyu amenifurahisha mimi, mwanaume wangu atakuwa na furaha.
my man will be happy. Hallelujah. I said, my man will be happy.
Haleluya. Mwanaume wangu atakuwa na furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
So he removes a rib and he makes this woman.
Akatoa mbavu, akatengeneza huyu mwanamke, akambeba huyu mwanamke, akampeleka kwa Adamu.
And he carries this woman and takes him to Adam. Hallelujah.
Haleluya.
And Adam looks at the lady.
Na Adamu akamwangalia mwanamke.
Hey, yeah. Hallelujah.
Haleluya.
Honestly, imagine how Adam was happy.
Hebu patia picha Adamu alikuwa na furaha kiasi gani?
I just pick a picture siku huyo Adam walimletea huyu bibi.
Patia picha Adamu siku hiyo alipoletewa huyu mwanamke.
Eh? Hallelujah.
Haleluya.
Genesis chapter 2 verse
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 22.
22. I said, then the Lord God made woman from the rib he had taken out of the man, and he brought her to the man. The man said, this is bone of my bone and flesh of my flesh. She shall be called woman, for she was taken out of man.
Na ule ubavu nitasoma, na ule ubavu alioutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mifupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
The woman was first a friend of God.
Mwanamke alikuwa kwanza rafiki wa Mungu.
Hallelujah. When he modeled the woman,
Haleluya. Alipomuumba mwanamke, akamwangalia, akampenda.
he looked at her and loved her. Hallelujah.
Haleluya.
And he liked what he has created.
Alipenda kile alichokiumba.
And he said, this one
Akasema huyu
is fit for my man.
yuko kwa ajili, yuko sawa kwa ajili ya mwanaume wangu.
Hallelujah. This one will make my man happy.
Huyu atamfurahisha mwanaume wangu, na huyu atamsaidia mwanaume wangu.
And this one will help my man. Hallelujah.
Haleluya.
And this one will always be with my man.
Na huyu atakuwa na mwanaume wangu kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So he creates you when you are complete.
Kwa hiyo alikuumba wakati ulikuwa ukiwa umekamilika.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Because Adam was sad.
Kwa sababu Adamu alikuwa hana furaha,
And everything that made Adam sad
na chochote kilichomfanya Adamu asiwe na furaha
made God sad.
kilimfanya Mungu asiwe na furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he had created Adam in his own likeness.
Kwa sababu alimuumba Adamu kwa mfano wake. Kujua wewe kwamba ni suluhisho,
You're not to rise up and do what you're supposed to do.
utasimama na kufanya unachotakiwa kufanya.
You are the solution.
Wewe ni jawabu.
When men fail, you are the solution.
Wanaume wanaposhindwa, wewe ni jawabu.
When your family fail, you are the solution.
Familia yako inaposhindwa, wewe ndio jawabu.
When your community fail, you are the solution.
Jamii yako inaposhindwa, wewe ndiyo jawabu.
Hallelujah.
Haleluya.
Never run away from that responsibility.
Usikimbie majukumu hayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't ever cry they have left everything for you.
Usije ukakimbia ukalia umekuachia kila kitu.
Find a solution.
Tafuta jawabu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Because you are a friend of God.
Kwa sababu wewe ni rafiki wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When he looked at you, when he looked at you, he saw a solution to everything.
Angalia alivyokuangalia, aliona jawabu la kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
So what Zechariah is saying, ask For the latter rain.
Kwa Zakaria anapoomba ombeni mvua za masika ambazo zinaleta kila kitu, anakuambia wewe mwanamke, wewe ni jawabu la ulimwengu.
That brings everything. He's telling you, woman, you are the solution of the world. You ask for whatever you need. Whatever you need, you ask for it.
Chochote unachokitaka kiombe,
It is not that he doesn't have.
sio kwamba hana.
You just ask.
Wewe omba tu.
Hallelujah.
Haleluya.
And he will give you the latter rain.
Na atakupa mvua za masika.
It will rain in your house non-stop.
Itanyesha katika familia yako sasa hivi.
It will rain non-stop.
Itanyesha bila kikomo.
Hallelujah.
Haleluya.
It will rain until you say stop.
Itanyesha mpaka utasema basi.
Hallelujah. You will not lack anything.
Haleluya. Hautapungukiwa chochote, kwa sababu Bwana anapokutembelea anakuja na kila kitu.
Because when the Lord visits you, he comes with everything. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
There was a woman
Kulikuwa na mwanamke
called Martha.
anaitwa Martha.
In Luke chapter 10, verse 38.
Luka, katika kitabu cha Luka 10 mstari wa 8.
Hallelujah.
Haleluya.
Luke 10, 38.
Luka
Somebody read it there.
10:38. Mtu mmoja asome hapo.
Hallelujah. It was a woman,
Alikuwa ni mwanamke
Martha.
Martha.
Martha, somebody is there.
Martha,
In Swahili, somebody read.
mtu asome kwa Kiswahili.
Tusome huko. Tusome mambo hiyo.
Luka 10 mstari wa ngapi?
Luka 10:38.
38.
Jina lake Martha, akamkaribisha nyumbani kwake. Niendelee.
Endelea.
Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yale. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akisema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
Asante.
Many people, she opened the door.
Alifungua mlango. Aliambia hao
She told them
kuingia.
to come inside.
Alitengeneza chakula.
She made food.
Ni dada yake Mary alikaa huko.
She's the sister of Mary. She set aside.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Pray, Bwana Yesu asifiwe.
Martha opened the door for somebody passing.
Martha akafungua mlango kwa mtu akiwa anayepita.
Hallelujah. How many of you open doors for people passing?
Hallelujah. Wangapi wanafunguaga milango kwa ajili ya wapita njia?
How many of you open doors for people passing?
Wangapi wenu wanafungulia njia, fungulia milango wapita njia?
Hallelujah.
Hallelujah.
Just people passing, amen, and you open your door, you enter and you eat.
Kwamba watu wengi wanapita, unawafungulia mlango, unawaambia karibuni mle. Wangapi mnafanya hivyo?
Hallelujah.
Hallelujah.
I say woman is the answer to the world.
Nasema hivi, mwanamke ni jawabu la ulimwengu.
Martha was an answer. Hallelujah.
Hallelujah.
These people were passing.
Wao watu walikuwa wakipita na walikuwa wengi.
And there were many. You know, Jesus used to walk with many.
Unajua Yesu alikuwa anatembea na watu wengi.
And she opened her home.
Akafungua nyumba yake, akawaambia karibuni.
And he said, you enter. Hallelujah. And as they entered, she started preparing food.
Haleluya. Na walipoingia akaanza kuandaa chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
But in that house there was her younger sister,
Lakini katika nyumba hiyo kulikuwa na mdogo wake Mariamu.
Mary. Hallelujah.
Haleluya.
Mary left everything.
Mariamu aliacha kila kitu
And she came and sat here to listen to Jesus.
akaja kukaa kumsikiliza Yesu.
Martha continued to do everything.
Martha akaendelea kufanya kila kitu, alifanya kila kitu.
She did everything. Finally, she got upset and went to Jesus.
Mwisho wa siku akakasirika, akaenda kwa Yesu.
Jesus, don't you see Mary has left everything?
Yesu, huoni Mariamu ameacha kila kitu?
Can't you tell